Karibu millardayo.com na AyoTV katika uchambuzi wa magazeti Julai 27, 2016 ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kati ya stori kubwa ambayo imejitokeza katika magazeti ya Tanzania leo ni pamoja na sakata la mfanyabiashara milioni 7 kufikishwa mahakamani kwa makosa 383. Na katika gazeti la Nipashe wameandika kinara milioni 7 kwa dakika sasa afikisha makosa 383. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine nasema wiki ya maumivu wanaolipwa milioni 40. Ni habari pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Makonda anusa ufisadi, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 12. Habari nyingine katika ukurasa wa 12 inasema mgomo wa daladala, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inasema polisi wampania aliyeua mwenzao jeshi la polisi, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 9 kuna habari inasema mtoto mwenye betri azidi kuchunguzwa, wizara zaanza mbio za kwenda Dodoma. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili, habari inasema kinara milioni 7 kwa dakika afikisha makosa 383. Mfanyabiashara Mohamed Mustafa Yusufali maarufu kama Mohamed Ali ama Choma au Jamali, ambaye pia ni mshtakiwa namba 1 na 2 katika kesi mbili tofauti, jana amesomewa mashtaka 186 na kufanya idadi ya mashtaka yanayomkabili katika kesi hizo za kuhujumu uchumi kufikia 383, yakiwemo ya kugushi, kuisababishia hasara mamlaka ya mapato Tanzania TRA, kukwepa kodi na kutakatisha fedha. Habari nyingine katika ukurasa wa 3 inasema wizara zaanza mbio za kwenda Dodoma kufuatia ahadi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ya kuhamia mjini Dodoma ifikapo Septemba mwaka huu. Wizara mbalimbali zimeanza mbio za kwenda huko. Akihutubia wananchi wa Dodoma juzi kwenye maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa, Majaliwa alisema amemwagiza waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama kuhakikisha matengenezo ya nyumba yake yanakamilika kwa kuhamia Dodoma Septemba. Majaliwa pia aliwataka mawaziri na naibu waziri wote wahame mara moja kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Habari nyingine katika ukurasa wa 4 inasema polisi wampania aliyeua mwenzao. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema halitasita kumchukulia hatua yoyote aliyehusika na mauaji ya Sajini Mesa Ponoi Bishe, hata kama aliyetekeleza mauaji hayo yupo ndani ya jeshi hilo. Sajini Mesa aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiofahamika Julai 22 mwaka huu saa 2 usiku akiwa eneo la kazi katika mataa ya kuongozea magari ya Sansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika shughuli ya kuaga mwili wa askari huyo jijini Dar es Salaam jana, kamanda kanda hiyo Kamishna Simon Sirro alitoa agizo kwa askari kuhakikisha anampata mhalifu aliyetekeleza mauaji hayo akiwa hai au amekufa. Habari nyingine tukiangalia katika ukurasa wa 4 inasema wiki ya maumivu wanaolipwa milioni 40. Agizo la Rais John Magufuli la kupunguza mishahara mikubwa ya watendaji wa mashirika na kampuni za umma wanaolipwa mishahara mikubwa inayozidi shilingi milioni 15 kwa mwezi na wengine shilingi milioni 40 litaanza kutekelezwa wiki hii. Akihutubia wananchi katika wilaya ya Chato mkoani Geita Machi 29 mwaka huu, Rais Magufuli aliahidi kupunguza mishahara ya vigogo ambao wengine walikuwa wanalipwa kwa kiwango cha juu cha shilingi milioni 40 kwa mwezi, akitaka kipungue hadi kufikia shilingi milioni 15. Na hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo nalo katika ukurasa wake mbele limeandika madudu bodi ya sukari yaanikwa, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema hukumu ya mauaji ya Mwangosi leo, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Muswada kuhamia Dodoma kutoa bungeni, RC Makonda baini ubadhirifu zaidi Machinga Complex. Lakini pia kuna habari inasema serikali yajadili kushusha bei za simu, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 6. Na katika ukurasa wa 16 kuna habari nyingine inasema padri auawa kwa kukatwa shingo akiongoza ibada. Yanga Sport Club ya yakatia pumzi Ghana. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Jambo Leo. Na tukiangalia habari hizi kwa undani katika ukurasa wa pili, kuna habari inasema hukumu ya mauaji ya Mwangosi leo. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Iringa leo inatarajia kutoa hukumu ya kesi ya kihistoria ya mauaji aliyekuwa mwanahabari wa kituo cha television cha Channel 10 Daudi Mwangosi. Hukumu hiyo inatarajiwa kusomwa na Jaji Paul Kiwelo dhidi ya mshtakiwa askari wa polisi wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU namba G2573 Constable Pacificus Simon mwenye umri wa miaka 27. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, habari inasema serikali yajadili kushusha bei za simu. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema serikali inajipanga kuweka mazingira mazuri ya kuhakikisha wananchi wanapata na kutumia simu aina ya smartphone kwa bei nafuu. Mbarawa amesema hatua hiyo itafikiwa na kushirikiana na kampuni za simu ili wananchi wamudu gharama za ununuzi wa simu hizo na kupata huduma nzuri za mawasiliano, biashara mtandao, matibabu mtandao, soko mtandao, kilimo mtandao pamoja na huduma zote za mawasiliano. Kauli hiyo serikali imekuja muda mfupi baada ya kutekeleza azma yake ya kuzima simu bandia ambao uliathiri maelfu ya wananchi ambao simu zao zilifungwa, huku mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ikieleza haiwezi kulizungumzia hilo kwa kuwa ni kauli ya serikali. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Mwananchi nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika kishindo mahakamani, tajiri afikisha mashtaka 400 da. Ni yule anayetuhumiwa kujipatia shilingi milioni 7 kwa dakika, asomewa mashtaka mapya 222 kwa saa 2.09, aunganishwa na wenzake wa Arusha. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi linasema kubana matumizi kwa sababisha Moi kuelemewa na idadi ya wagonjwa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waziri Tizeba amzidi kete Majaliwa kuhamia Dodoma. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili, habari inasema Waziri Tizeba amzidi kete Majaliwa kuhamia Dodoma. Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba amemzidi kete Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baada ya kutangaza kuwa ofisi yake itahamia Dodoma wiki ijayo. Uamuzi huo umekuja baada ya Waziri Mkuu kutangaza katika sherehe za maadhimisho ya siku ya Mashujaa kwamba ofisi yake itahamia Dodoma ifikapo Septemba na wizara nyingine zitamfuata. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele limeandika magumu ya Kikwete miaka 10 ya uraisi, mambo manne makubwa yaliyomkosesha usingizi yamo ya madai ya uhamishaji wa fedha za miradi, ushawishi wa kubadili katiba aendelee kutawala. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine nasema wa milioni 7 asomewa mashtaka 222, majambazi sasa kukamatwa kielektroniki. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini katika ukurasa huu wa mbele kuna habari nyingine inasema mji mkuu Dodoma kuthibitishwa kisheria, asema PM. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa tatu. Habari nyingine inasema risiti za EFD, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Simfeki ni habari pia ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini katika habari za michezo imeandikwa Yanga yapigwa. Yanga jana ilikubali kichapo cha mabao 3-1 kutoka kwa Medeama ya Ghana. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili kuna habari inasema majambazi kukamatwa kielektroniki. Serikali imeanza mkakati mpya wa kuandikisha wananchi waliopo kwenye vijiji na vitongoji kwa njia ya kielektroniki ili kupata takwimu sahihi zitakazosaidia utoaji wa huduma bora kwa jamii. Pia mfumo huo utatambua watu wadanganyifu ambao wamekuwa wakidanganya na kutoka, ikiwemo wezi Na majambazi ambao ni lazima waeleze wanakoishi, wanakotokea, jina la mkuu wa kaya wake na namba ya utambulisho wake. Na tukiangalia habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo, katika ukurasa wake wa 4 kuna habari inasema TRA kila mahali kudai risiti kwa EFD. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeanzisha operation nchi nzima ya kudai risiti kutoka kwa wananchi wanaofanya manunuzi mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara wanaotakiwa kuwa na mashine za kielektroniki EFD. Akizungumza jana, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa TRA Richard Kayombo alisema operesheni hiyo iliyoanza mwanzoni mwa mwezi huu inatekeleza matakwa ya sheria. Hivi karibuni bunge lilipitisha marekebisho ya sheria ya fedha ya mwaka 2016 ambayo pamoja na mambo mengine inampa wajibu mwananchi kudai risiti za kielektroniki anapofanya manunuzi, na kama atashindwa kufanya hivyo atapewa adhabu ya kulipa faini ya kuanzia shilingi 300,000 hadi shilingi milioni 1.5 kulingana na thamani ya bidhaa aliyonunua. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania Afrika Yakinifu leo nalo limeandika bilionea milioni 7 kwa dakika asomewa mashtaka mapya 222. Habari nyingine nasema mawakili waandamana kudai haki, Chadema kutoa tamko zito, kurushwa na vituo vitatu vya TV leo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema leo kinatarajia kulihutubia taifa kupitia vyombo vya habari vya ndani na nje kuhusu maazimio ya kamati kuu iliyoketi kwa siku 4 mfululizo. Maazimio hayo ambayo yanaitwa mazito na makubwa kuwahi kutolewa na chama hicho katika siku za hivi karibuni yanatarajiwa kuonyeshwa moja kwa moja na vituo vitatu vya runinga nchini. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya chama hicho kimelieleza Mtanzania kuwa maazimio hayo ya kamati kuu yatatangazwa moja kwa moja kupitia baadhi ya vituo vya runinga kutoa fursa kwa Tanzania kusikiliza maazimio hayo. Ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa ndani, katika ukurasa wa pili kuna habari inasema mawakili waandamana kudai haki. Mawakili wa kujitegemea zaidi ya 100 mkoani Arusha jana waliandamana kwenda kwa kamanda polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo kulaani kile walichokiita ukandamizwaji wa sheria za nchi na kazi ya uwakili unaofanywa na polisi. Wanasheria hao wanalaani kitendo cha wakili mwenzao Shilinde Ngalula kukamatwa, kufungwa pingu na kufunguliwa mashtaka akiwa kazini Loliondo wilayani Ngorongoro. Mawakili hao walitembea zaidi ya hatua 400 kabla ya kuzingirwa na polisi ambao waliwataka kuunda kamati ya watu wachache kwenda kuzungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Charles Mkumbo. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Mtanzania. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wake wa mbele nalo limeandika JPM kufyeka 1000 CCM, msemaji wa chama Ole Sendeka akalia kutikavu. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema heka heka za kuhamia Dodoma, ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hilo. Mgeja asema Msindai mpendazoe ni makapi. Ni habari pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini katika ukurasa wa 24 kuna habari inasema kofi ya tupwa gerezani, na ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo limeandika nimeutoa mzigo salama, asema Kikwete, afichua siri za safari ya uraisi, CCM kumjengea mnara, asimulia mtihani aliopata kunyoshewa vidole. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele nasema mwanafunzi afanywa ukatili akiwa shuleni, mgomo wa daladala watikisa jiji la Mwanza. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Na katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Risasi, ambapo kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Lakini tukiingia katika magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Leteraha, ambapo katika ukurasa wa mbele limeandika Yanga sio zali, yapigwa 3-1 na Medeama Ghana, sasa nusu fainali ndoto. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine nasema Simba mpya tisha mbaya, yapiga mtu 6-0. Habari nyingine nasema Kante apewa jezi namba 7 Chelsea, Ibrahimovic Ibrahimovic kuanza kazi Jumamosi. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa pili inasema Azam ya sajili mkali wa Medeama. Tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Lete Raha kuna habari inasema wakala wa Pogba atibu usajili Manchester United, Ibrahimovic naanza kazi Jumamosi. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Lete Raha. Na tukiangalia pia gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele kuna habari ambayo wameiandika Yanga yaondoka na striker Ghana. Ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele kabisa katika gazeti hili. Habari nyingine inasema Simba mpya noma sana, sakata la Hassan Kessy laibuka upya. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Dimba inasema Simba mpya noma sana, yapiga mtu bao 6-0 Morogoro, mu Ivory Coast atupia 2. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine inasema sakata la Hassan Kessy laibuka upya, na pia ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele anasema he, kumbe Yanga ilifungwa kabla, figisu zilianzia nje ya uwanja. Habari nyingine inasema matajiri waivamia Simba Moro. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema bado saa 72 Mo kupewa Simba. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 24. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari inasema ni vita Macho Ibrahimovic ugomvi mpya. Habari nyingine inasema Arsenal yafanyiwa figisu kwa Lacazette. Na tukimalizia na gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema First 11 Simba kudadadeki. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili. Habari nyingine inasema wachezaji Yanga walia na fitna za Medeama, Simba yaua 6-0, Ivory Coast apiga 2. Habari nyingine inasema Tambwe asema Simba tukutane ligi kuu bara. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema Mourinho asema dakika 90 zitakuwa hatari England. Manchester yatetea kufuta mechi dhidi ya City. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV. Mtu wangu wa nguvu, naendelea kukukumbusha kuendelea kutumia mtandao wa Vodacom, kwani kwa kupitia huduma yao yani ya kwako tu, sasa unaweza kujipatia vifurushi vya SMS, muda maongezi pamoja na intaneti kwa kupiga namba nyota 149 nyota 03 alama ya reli. Kwa kutumia intaneti ya Vodacom unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram, Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na vile vile unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.